Ambaye aliongelea mambo hii barabara, hizi barabara zote ziko classified. Hii ni ya county government, najua ward admin akija ataiongelea, lakini serikali kuu inaweka lami ile barabara ya kutoka Malava kwenda Samizi. Hivi karibuni president atakuja na kulaunch. Wakati atakuja hapo Malava, serikali kuu tena imeweka hapo digital hub. Wanajenga jengo kubwa sana. Ukiwa na nafasi siku moja tembee huko, just behind Malava Primary. Tuko na digital hub inajengwa ambayo ita accommodate, kuna one hall itakuwa na 150 computers, ingine 70, ingine 80. Kila mwanafunzi ambaye atataka kufanya mambo yake kwa kompyuta atakuwa anafanyia pale. Tutakuwa na free wifi. Ukienda pale unafanya shughuli zako za kompyuta wakati ile digital hub itaisha. Tena pale pale tuko na KMTC. Wengine hawajui kwamba KMTC inaendelea kujengwa hapa Malava. Saa hii kuna mbio kupaka rangi, kufanya nini. First two classes zimeisha, administration block wanamalizia. Hivi karibuni utasikia jambo. By September utasikia kwamba wanafunzi wanaingia pale KMTC. Kwa hivyo kama wewe huna uwezo wa kupeleka mwanafunzi wako mbali, KMTC hivi karibuni inaenda kufunguliwa hapa Malava, na hata itafanya soko yetu ya Malava. Hizi mboga ambazo mnapanda zitakuwa zimepata kazi. Kwa hivyo kama wewe uko karibu na pale, hata students wanaweza kuishi mpaka hapa. Shamberere pia vile wanafungua hivi karibuni wanaenda kufungua hapa town campus. Kwa hiyo ghorofa ambayo inajengwa ile ambayo itakuwa ina deal na beauty, alafu kule nyuma ya forest kutakuwa na agriculture. Kwa hivyo tena wanafunzi wengi watakuja kuishi hii area. Kwa hivyo wale ambao mko na mashamba, mko na maplot, jaribu kujenga nyumba za watu kuishi kwa sababu zitakuwa na soko.
County government through Agriculture Department inafanya coordination. Coordination inapeana walimu na wanaingiana na vyama ya wakulima ili kuleta hii mafunzo kwa jamii. Wanapigia tu wakubwa wa agriculture asante kwa kufanya hii kazi. Na katika county government tuko na miradi ambayo tunafanya. Kuna mradi mkubwa tunataka kufanya hapa Maram, na hiyo mradi ita affect the county yote ya Kakamega. Na hiyo mradi ni ya ukulima. Balerange station yokhulengera weather amaram ya okhulengera ifula mwira benira kwitsanga mwiretsanga mweshimishiretsanga. Nadhani hiyo itatuwezesha kama wakulima kujua tunaweza panda wakati gani, kwa sababu mvua iko ya miezi mingi na miezi ndogo. Baza kulera mashini kinaka maramu ya nikelenjerenje weather pano khulakana khola guesswork khuri mwezi wakhatru ifula ibela kalukhanga wakhanila bekalukhanga, lakini tunaenda kuweka mashini hapa hakuna guesswork. Kholeza wenana khubela mama lima mukunda kukwo nukhutukha tarehe 2 mwezi wa khataru ifula ibero. Hiyo ni mradi county government inaleta hapa Maram na washirika wake. Ho kulonda kando agriculture hapa ndani tutakuwa boosted. Ederi yetu Mbeni wanamalizia kuijenga, kuna fundi wako huko wanamalizia, na gavana amesema lazima ishe, lazima ishe kabla ya 2027. Sikulenya kutuya 2027 kugomba sasa huna madeni ke dairy mkabrazi mnota. Amesema lazima itaisha kufika 2027 Ikuwa inafanya kazi, wakulima wapeleke maziwa yao hapo ili tupate kazi na kunyole mo khwakusia mabere kefu. Because khuba ne dairy ano, ne dairy kandi kaba ne kazi khandi khulakusia mumabere. Amatsi karulanga eMalava kalya niketsa ino, balombanga ekiosk khandi amara mwano. Kalatsa khusinjira ate mbara bafundi mubalolero hapo wanaendelea, wanaenda kujenga kiosk ya maji hapo. Hiyo maji wamama hawataenda kuhangaika maji, mweshi pale shefu shano shino panda vuna shibetsanga asi ili mukulu. Onyola amatsi nikaumota paka betse paka wachuma nandilya khabanyola amatsi. No abandu bemwalino bakhaba amatsi kabetsa khatano, lakini khandi kosi kakhamanga. Kho amatsi kalabetsanga mwanda alya ke kioski ka serikali ya county, mtakuwa mnapata hapo maji ya bure. Kwa hiyo ndio miradi tunafanya hapa.